Niko na Mwina Kaduguda hapa studio. Kaduguda, wanasema siku zote mtoto mmoja si mwana, kwani babu anamtaka, bibi anamtaka, upande wa umamani kule wanamuhitaji, upande wa ubabani wanamuhitaji, magari yanamuhitaji, wale watu wabaya washirikina wanamuhitaji. Kwa hiyo at least ukiwa na mtoto zaidi ya mmoja naweza. Simba ameshinda bao 1-0, na nilikunukuu ukisema kwamba kwa goli moja kama Simba watapata, pengine unaweza ikatia moja kwa moja timu hii ya Simba tamaa ya kufuzu kutokana na aina ya mchezo anaocheza Stellenbosch hapa nyumbani. Imetamatika game kwa dakika 90, Simba anaibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0. Unaiona safari ya Simba kuelekea fainali, ama ndiyo kusema Simba inna lillahi?
Unajua Makoa, mpira wa miguu unaweza ukashinda mahala popote, hauna garanti lazima ushinde nyumbani.
Okay. Yaani mpira wa miguu unaweza ukashinda.
Una mahala
Okay. Kwa tafsiri ya kwamba ndiyo
yani, kwa maana ya kwamba hizi dakika 90 za mchezo wa awali wa nusu fainali ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho kati ya Simba na Stellenbosch zimeisha, zinakuja dakika 90 nyingine ambazo zitachezwa South Africa.
ambazo zimechezwa Tanzania, yes, ndiyo kombe la shirikisho, ndiyo. Okay. Zitachezwa kule South Africa, ndiyo.
Lakini sasa lazima tukubali vile vile kwamba ngome ya mtu iko kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Yani
Haiwezekani ngome ya Simba ikawa ugenini na ngome ya Stellenbosch ikawa hapa Dar es Salaam, lazima itakuwa kule nyumbani kwao.
ugenini, ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo maana yake ni nini sasa?
ndiyo,
Ni vizuri kupata magoli mengi uwanja wa nyumbani ili iwe ni rahisi kwenda kujizuia ugenini, au hata kama utacheza kwa kushambulia, utashambulia kwa tahadhari, huku ukiwa na idadi kubwa ya magoli, kwa maana kwamba mpaka wayachomoe yote ni kazi ngumu, ni mlima kama vile unapanda mlima Kilimanjaro.
yes, ndiyo, rahisi, yes, ndiyo, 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 ndiyo,
Lakini kama nilivyosema awali, Simba, na labda nikukumbushe Makoa, siku za nyuma zaidi nilikwambia Simba hawakufanya choice nzuri ya mastriker.
ndiyo, na ndiyo, ndiyo, okay,
Sikuwa namkubali sana Ateba na Mukwala, na mpaka leo siwakubali sana, kwa maana ya nini?
hukuwakubali kabisa.
Ya viwango vyao na ukubwa wa mashindano tunayoshiriki
Viwango vya Ateba na Mukwala na aina ya mashindano ukubwa wake Simba anayoshiriki, okay, ndiyo.
na Mukwala tunayoshiriki kwenye ligi yetu wanatosha, lakini wanaweza wakatosha, sina shida nao, lakini kwa aina haya ya mashindano Confederation na hii Club Champion, haya ni mashindano makubwa, unahitaji watu,
Kwenye ligi ya ndani ya NBC no doubt huna shida nao. Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo ni watu ambao viatu vyao ni vidogo sana, havitoshi.
havitoshi. Niliwaambieni tangu mwanzo kwa zile CV za Ateba nikasema huyu hatoshi, hatoshi.
Okay, ndiyo, ndiyo, hatoshi. Okay,
Nilisema wazi, nilikuwa wazi.
pole sana mzee wangu, pole sana.
Hii ni goli moja linanikwama,
Ndiyo.
maanake ni
Kuna mtu anakusema vibaya huko, mzee anatuua huyu.
hapana, si waui, nawaambia ukweli.
Ndiyo,
Unajua tatizo la sisi wa Tanzania, hatupendi mtu mkweli.
ndiyo,
Tuseme sio la Tanzania, la binadamu.
ndiyo,
Binadamu hatupendi mtu ambaye yuko straightforward.
ndiyo,
Unajua ukitizama CV ya Ateba is of more a midfielder than a striker.
ndiyo, ndiyo, okay, ndiyo,
Yaani CV yake kwa mtu anayejua mpira ni midfield zaidi kuliko mfungaji, kwa sababu huwezi kuwa na goli moja na assist 8 alafu ukawa striker.
Ndiyo. Nakuelewa.
Kwa striker hizi assist hizi 8, walau katika hizo 8 ungekuwa umepata hata magoli 3.
Ndiyo, okay,
Kwa nini wewe kama ni striker una nafasi ya kufunga alafu tena utoe assist?
Haiwezekani.
Ni ngumu, ni ngumu. Inawezekana lakini ni ngumu. Ndio maana yangu ni kwamba nikasema Simba leo kwa uwanja wetu huu wa nyumbani tukipata magoli 2 kwenda juu itatusaidia kwenda kujizuia tutakapokuwa ugenini.
Ndiyo, ndiyo, okay,
Lakini kulizuia goli moja inawezekana, ila mlima wake ni mrefu kama Kilimanjaro.
ndiyo. Hapo hapo Kaduguda, wakati Simba akiacheza mashindano haya haya katika msimu huu, kwenye Lile group lake ambaye alikuwa na timu kama Bravos do Maquis ya Angola, alikuwa na timu kama Sfaxien ya Tunisia pamoja na wale Constantine ya Algeria.
Yeah. Ndio. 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 Yeah.
Tuliona walipokuwa kule Algeria walipocheza na Constantine, Simba wali maintain ule mchezo, lakini baadaye ni wao kama ndo waliruhusu kufungwa mchezo ule, kwa sababu mapema Shabalala alimaliza ule mchezo, wakaja wakafungwa. Lakini tuliona mechi ya mwisho ikaamua kati ya Constantine na Simba nani aongoze kundi.
Yeah. Sawa sawa.
Simba alipocheza na timu ya Bravo do Maquis, watu wengi wakasema Simba kashinda goli moja nyumbani, anakwenda kutolewa kule Angola.
Watu wengi.
Watu wengi. Ateba huyu huyu akaweza kufanya mambo yakawa mazuri kule Angola, si unanielewa?
Yeah.
Na Simba hii hii ndio iliyompiga Sfaxien nje pamoja na ndani. Kwani hauamini Simba hii hii inaweza ikaenda kufanya kitu Afrika Kusini huko Durban?
Ndio maana nimesema hivi, Simba ina mpira unashinda popote, lakini ngome ya mtu ni nyumbani kwao, ndio hutuzwa.
Yes. Okay. Kwa hiyo mcheza kwao ndo utunzwe. Usipoweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri,
Ni bado ni tatizo.
hatuna cha kukusaidia.
Bado ni tatizo, na ndio maana nimekwambia shirikisho la soka duniani na shirikisho la soka Afrika, hawa sio wapuzi.
Ndio. Ndio. Ndio kuweka.
Kuweka goli la ugenini liwe linahesabika mara mbili mnapokuwa sasa mmekwenda kwenye sintofahamu ya maana ya nani aende mbele.
Okay. Ndio. Ndio.
Hawa si wapuuzi, ni kwa sababu wana maana, kwa sababu unapokuwa nyumbani una kila kitu kinachokuwezesha wewe kushinda, lakini unapokuwa ugenini wewe ni mgeni.
Ndio. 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 Okay. Yani ni mgeni jumla jumla, kila kitu unakuta sio cha kwako.
Yes, kwa sababu mpira nikwambie Makoa, watu wengi hawajafahamu mpira unachezwa ndani ya uwanja na nje,
Ndio. Ndio. Na nje ya, alafu kuna kucheza mpira na kucheza.
na kuna kucheza mechi.
Okay.
Sasa Simba sasa hivi hapo wamecheza mpira,
Ndio. Hawajacheza mechi.
hawajacheza mechi.
Unaamini hilo?
Naamini hilo, si nimeona
Si wameshinda lakini.
yani maana yake unajua Yanga mara nyingi wanafeli kwenye hii michuano kwa sababu gani?
Ndio.
Wanataka kushinda, sio kumtoa adui.
Okay.
Yani issue ni kumtoa mpinzani, sio kushinda.
Sio kushinda.
Leo si wameshinda Simba?
Ndio.
Afrika Kusini wakifungwa goli mbili bado wamo, lakini si wameshinda?
Wameondoka. Wameshinda.
Kwanza wao wamecheza
Kwa hiyo issue sio kushinda, ni kusonga mbele.
ni kumtoa.
Sasa wewe Kaduguda unatoa angalizo gani kuelekea dakika 90 kwa kule Afrika Kusini?
Yeah. Ndio.
Unatoa angalizo ama una ushauri gani?
Wala hakuna mambo mengi.
Ndio, wafanyeje sasa Simba kwa kikosi cha leo na kwa ujumla?
Makoa, hakuna mambo mengi. Simba sio kikosi sio tatizo.
Sawa, wafanyeje?
Simba waende wakacheze mechi basi.
Sasa mechi unaicheza ugenini?
Unaicheza unaini sana.
Inawezekana? Na umesema kila kitu sio cha kwako.
Ile sio ngome yao.
Ndio.
Lakini mpira nimekwambia, Simba hakatazwi kushinda South Africa. Si hao wametuhold dakika 90.
Ndio.
Wamefanikiwa.
Kuna wakati wanasema wadau Simba hawajui kuzitumia hizi VAR wanapokuwa nyumbani. Kuna matukio yanatokea ya kumharasi mwamuzi afanye jambo kupitia VAR. Chochote chaweza kutokea. Tumeona mgeni hapa amemharasi mwamuzi, almanusura lile goli pia hata lingekataliwa.
Ndio. Makoa, subiri nikwambie.
Ndio. Ndio.
Kutoka 2017 mpaka leo ni miaka mingapi?
Toka 2000 na
17 mpaka 2025 miaka mingapi? Pita tusaidie hesabu rahisi bwana. Kutoka miaka 8.
Miaka 8.
ndio.
VAR full swing 100% imeanza kutumika 2017.
Ndio. Ndio. Okay.
Sisi tumeipata miaka 8 baadaye.
Tulikuwa nyuma ya muda.
Tulikuwa nyuma ya muda.
Okay.
Umenielewa hapo? Kwa hiyo maana hivi vitu ni vigeni kwetu.
Kwa mambo mageni.
Na ndiyo maana Yanga walikosa kwenda nusu finali kama mnakumbuka.
Ndio.
2023 ilikuwa kule South Africa na Mamelodi.
Ndio. Kwenye lile goli na Mamelodi.
Ni kwa sababu ya ugeni wa mazingira hayo, lakini lile lilikuwa ni goli.
Okay.
Mpaka CAF wenyewe baadaye wakasema kweli lile ni goli.
Wakasema kweli lile, lakini muda ndo ushapita tena.
Sasa refa yuko katikati anachezea filimbi, Yanga wamemwangalia. Hakuna tena muharasi bwana kaangalia VAR. Ni kwa sababu ya nini? Ya ugeni wa hivi vitu.
Kwa hiyo Afrika Kusini Simba wakacheze mechi.
Wakacheze mechi, wasiende kucheza mpira.
Wakacheze bana.
Mechi.